Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu, nataka nieleze jambo moja na niangazie kwa njia nzuri mupate kunifahamu. Kuna hili jambo la watu kwenda kutafuta ushauri kwa wahusika, kwa watu maalum. Jambo hili ni jambo kidogo linaonekana kwa baadhi ya watu ni zito na ni jambo baya na ni aibu, lakini tunataka tulirekebisha hili jambo kupitia mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo pia wa masahaba. Kwanza, hatuwezi kuwalaumu watu kwa wasilolijua au wasilolizoea. Hatuwezi kuwalaumu, lakini ni wajibu wetu kufundishana. Jamii yetu imezoea mtu akiwa mgonjwa anakwenda kwa daktari, na yuwajua wazi kwamba ukienda kwa daktari hutakiwi kuona haya. Ni lazima daktari ajue ugonjwa wako, hata ikiwa ugonjwa uko maeneo ya siri, lakini kwa sababu unajua ndio njia ya kuweza kupata matibabu, basi huwi na haya kwa daktari. Lakini watu wetu hawajazoea kuwa maradhi si mwili peke yake, akili pia isangine inakuwa na maradhi, na unahitaji wahusika wa elimu hiyo uende ukawashauri. Bal hata katika maisha unapata matatizo, mashakil, mambo ambayo labda yanahatarisha maisha yako, zaidi kwenye masala ya ndoa baina ya mke na mume. Na mambo haya yanapotokea, wakati mwingine huwa ni mambo very sensitive, ikawa mtu aona haya kwenda kuyaeleza, lakini uamuzi wa kusema ubaki na mambo, ubaki nayo na usiyaeleze, kuhofia aibu, si uamuzi wa sawa. Bal Uislamu unakutaka wewe uende ukatafute ushauri, ila kwa watu maalum, watu wahusika. Kwanza mtu ambaye ni mwaminifu na mjuzi na mwenye experience, alafu vile vile lengo iwe ni islah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye ujuzi, wanaojua, wanaofahamu, ikiwa nyinyi hamjui kwenye jambo lolote lile. Wewe hulijui, nenda ukamuulize unayemjua. Taib, jambo usilolijua uliza wale wanaojua ili upate kuelezwa. Na kwenye Qur'ani vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, washawirhum fil amr, nenda ukatake ushauri kwao. Licha ya kuwa yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aambiwa akatake ushauri kwa masahaba. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu leo analihitaji. Sasa jamii yetu twapitia mashakil mengi, na ukisema utabaki na mashakil kama yale, mwisho yatakwenda kusababisha makubwa zaidi, na hatimaye hata wale waliooana wataachana kwa sababu hawakutaka kueleza mambo yao, kuhofia eti kuwa ni aibu au si jambo zuri. Lazima turekebishe haya mawazo. Masahaba waliishi katika karni bora zaidi, lakini walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshauri mambo yao, mambo paka ya ndani, masala ya ndoa, masala ya kazi, masala ya urathi, masala ya dini mengine, bal masala mpaka ya chumbani. Yani mtu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jinsi gani ya kuingiliana na mkewe, na walikuwa hawaoni haya kwa sababu wanajifunza. Kama vile hutakiwi kuwa na haya kwa daktari ili upate matibabu, vile vile hutakiwi kuwa na haya kwenye masala ambayo unajenga jamii yako. Ndipo kukawekwa hizi sehemu za kutoa ushauri, na wataalamu wanatuambia ma khaba man istashar wa ma nadima man istakhar, au ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashar, vyovyote vile kwamba hakupoteza, manake hatokosa kitu mtu atakayetukua ushauri na hatojuta mtu atakayeswali istikhara. Kwa hivyo kuchukua ushauri au kwenda kutafuta nasaha kwa mtu mwenye khibra kwenye masala yoyote yanayokufika kimaisha. Yote hayo yamo kwenye mafundisho ya dini yetu. Usikalie shida, usikalie matatizo ulionayo kwa kuogopea aibu. Nenda kwa wahusika waaminifu, wenda ukatake ushauri, huenda ukatatua matatizo na ukaregesha hali yako ikawa katika hali ya sawa kabisa. Na lau hutofanya hivyo, pengine huenda ukavunja ndoa yako au ukaharibu mahusiano yako na watu au ukafeli kwenye mambo yako, kisa waogopa au kisa waona ni aibu kwenda kumweleza mtu mambo yako. Alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu imetueleza kila kitu. Mmoja wapo ni hilo la watu kushauriana, kunasihiana. Kwa hivyo ukiwa na jambo lako, sisi ofisi yetu ipo na tuwapokea wote na kwa uaminifu. Wewe kuja hapa ufungue moyo wako na sisi tukupe matumaini kwenye maisha yako. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullah.